Kampuni tanzu ya Millen Magese Group ni kampuni ambayo ilianzishwa kwa lengo kuu la kuibua, kuendeleza, lakini pia kukuza vipaji vya aina tofauti katika bara la Afrika pamoja na kimataifa. Ni kampuni ambayo imeshafanya shughuli tofauti ikiwemo ya kuibua wanamitindo, lakini pia wabunifu ambao walipata fursa ya kuweza kwenda nchini Afrika Kusini katika mwaka wa 2012, na baadhi yao akiwa Anastasia Guza ambaye kwa sasa ana mkataba na kampuni kubwa kabisa ya mitindo kule Afrika Kusini. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kampuni hii sasa ya Millen Magese ambayo katika kuendeleza huko ikiwa mwanzishaji wake ni binti wa Kitanzania mwanamitindo wa kimataifa Millen Magese ambaye ametokea katika kamati ya Miss Tanzania ambayo tuko nayo leo hii kama Miss Tanzania mwaka 2001 kabla ya kuwa mwanamitindo wa kimataifa, anayefanya shughuli zake akiwa amebase kule New York Marekani, ambaye aliwahi kutajwa kwa tuzo ya juu ya BET, lakini pia BBC Unsung Hero kwa mwaka 2012 na tuzo ya juu pia kule Nigeria. Kauli mbiu kuu yanaongelea kama nilivyosema awali swala zima la mazingira, na ikiwa na nikiongea kwa lugha ya kigeni Green Economy, a Tool for Sustainable Development, na nikiongea katika lugha ya Kiswahili katika tafsiri isiyo ya moja kwa moja ikizungumzia kwamba swala zima la kuongelea maendeleo yenye kujumuisha mazingira ili kuweza kuona kwamba bara letu la Afrika linakuwa katika mchanyato wa kuelekea katika hali ya maendeleo, lakini yanayokumbuka na kushirikisha na kuhemsha mazingira. Mshindi wa kwanza katika mashindano haya ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11 katika mji wa jimbo la Cross River katika mji wa Rivers State kule Nigeria ataweza kuzawadia dola takriban taslimu za Kimarekani 25,000 ambazo ni takriban kama milioni 55 mpaka 58 za Kitanzania. Lakini pia mshindi wa pili ataweza kuzawadia dola 15,000 ambazo ni takriban kama milioni 33 mpaka 34 za Kitanzania. Lakini mshindi wa tatu ataweza kuzawadiwa, Mheshimiwa Waziri, dola 10,000 ambazo ni takriban kama milioni 22 mpaka 23 za Kitanzania.
Sifia sana Happiness Magese kwa kujitolea kumchukua huyu mrembo kwenda naye Nigeria akafanya mashindano ambayo kwetu sisi ni mashindano mazuri sana, kwa sababu timu yetu Youth with the Environment Right itatekeleza vizuri, tumetekeleza almost mikoa yote. Nafikiria Mheshimiwa Waziri ulipokuwa Dodoma ulipanda nao miti pale. Kwa hiyo ni kwamba anakwenda kufanya kitu ambacho ame practice practically. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana Miss Tanzania kwamba Julieth Kabete anawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hakikisheni kwamba mashindano ni dhahiri na yapo na kwamba hakuna ubabaishaji, sababu ubaya wenyewe ni kwamba watu wenyewe wanaweza kuwa wahuni. Ndicho kitu ambacho sisi tunafikiria sana. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba msichana tunawapa kwenu mumtumie vizuri na aende kwenye mikono iliyo salama. Otherwise Kabete ni msichana ambaye mimi namheshimu sana kwa sababu alikuwa Miss Ilala na kwenye Miss Tanzania top 5 ya washiriki walioshinda kwenye finali za Miss Tanzania pale Mwanza. Aliperform vizuri sana. Kwa hiyo nakwambia Kabete, fight, kapigania Tanzania vizuri sana, kapeperusha bendera ya nchi yetu vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, na huu utakuwa mwanzo wa Afrika kuanza kuwatumia warembo wake wenyewe waliotokana na Watanzania au kutokana na nchi za Kiafrika.
Kwa jina naitwa Julietha Kabete, ni mrembo kutoka Miss Tanzania ambaye niko chini ya Millen Magese Foundation na nitaenda kuwakilisha katika mashindano ya urembo Miss Africa 2016. Miss Africa imeanzishwa mwaka huu na Profesa Ben Ayade ambaye ni governor wa Cross River State, Nigeria. Mashindano haya yamebeba kauli mbiu ya Green Economy, a tool for Sustainable Development, yani uchumi unaozingatia kutunza na kujali mazingira na kuwa chombo cha maendeleo endelevu. Kwa hiyo mashindano ya Miss Africa 2016 yanatafuta mrembo ambaye atatangaza na kuwakilisha utunzaji wa mazingira na maendeleo endelevu. Sitopenda kusema mengi kwa sababu yote yameelezewa. Kwa hiyo nitahamasisha na kusaidia kuelewa madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi, climate change.
Pia nitatangaza nchi yangu Tanzania kimataifa na kuungana na taasisi mbalimbali kusaidia na kutafuta suluhisho za kupunguza madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Nitapenda kuchukua nafasi hii kuomba kupewa ari, hamasa na hata kupigiwa kura na wananchi. Nitawaahidi kwamba nitapeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Asante.
Sisi kama serikali tunaamini ni shindano muhimu zuri, si tu kwa sababu ya kuipeperusha bendera, lakini kikubwa ni kwamba ajenda inayobebwa na shindano ni ajenda ya dunia leo ya kuyaleta maendeleo yetu, maendeleo yatakayojali mazingira yetu, ili sisi tuishi katika mazingira mazuri, lakini watoto wetu na wajukuu zetu waje waishi katika mazingira mazuri. Kwa nini serikali tumeingia kusapoti jambo hili? Kwa sababu tunataka tuipeleke Miss Tanzania kwenye level nyingine, kwa sababu kwa miaka mingi imekuwa Miss Tanzania ni yule anayekuwa wa kwanza, hawa wengine wakati mwingine wanaachwa na wanapotea. Kwa hiyo tunadhani ni vizuri si tu Miss Tanzania usitafsiriwe kwa kuwa mshindi wa kwanza, lakini hata wale mshindi wa pili, wa tatu na wa nne. Na hata nilipo kutana nao Dodoma niliwaambia tunatamani nyinyi mlioingia katika hawa 30 ambao mnazunguka mnashindana, kila mmoja apate fursa. Kwa hiyo tunachotaka ni kuitafsiri Miss Tanzania katika fursa ambazo zinaweza kuwafanya wakatumika kuwa mabalozi wa mambo mbalimbali. Sasa huyu ni mfano, ninaamini makampuni mengine yataingia kuwachukua wengine pia walioshiriki katika shindano la Miss Tanzania na mashindano mengine ambayo yanawapa fursa vijana wetu kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo lengo hasa kwa kweli la kusapoti hii safari na kusapoti hii move ni kuonyesha kwamba ziko fursa zingine ambazo zinaweza zikatumika. Na nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa Hashim kwa kusimamia Miss Tanzania. Najua ni katika mazingira magumu baada ya kuwafungia kwa muda fulani, kurudisha imani inachukua muda, lakini at least mmefanikiwa, mmefikia kileleni. Najua yako maneno mengi, lakini tutashughulika nayo, tuone namna ya kuyaweka sawa. Lengo la serikali ni kuhakikisha jambo hili linakuwa bora, zuri, la kuaminika na ambalo Watanzania watajivunia. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza kampuni ya Happiness Magese. Unajua Watanzania wengi wanapata fursa na wakizipata wanazitumia peke yao, lakini yeye na kampuni yake wameamua kuzitumia fursa walizozipata kuwasaidia Watanzania wengine. Mmesikia historia, amekuwa akisaidia mabinti wengi na tunaamini uamuzi wake wa kumsaidia dada yetu hapa utakuwa na manufaa, na mimi naamini hataishia hapo, ataendelea na kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongezeni sana kwa uamuzi wa kumsaidia, lakini na kwa process nzima nimesikiliza namna mlivyompata. It was fair, mmefanya interview mkaridhika na uwezo wake, kama alivyosema Hashim, uwezo wake mzuri, na tunaamini atapeperusha vizuri bendera yetu. Sisi tunamtakia kila la heri, na pale Watanzania watakapotakiwa kumpigia kura basi tumpigie kura, tumuombee dua. Akifanikiwa yeye tumefanikiwa sisi, kwa sababu anakwenda kuwa balozi wa kusukuma maendeleo ambayo yanajali mazingira ya binadamu. Tunadhani ni fursa kubwa kwa nchi yetu, ni fursa kubwa kwa Tanzania yetu, ni fursa kubwa kwa vijana wetu kuonyesha vipaji vyao, na sisi tunakuahidi support kubwa ya serikali kuhakikisha unafanikisha ndoto yako, na tunakutakia kila laheri. Na mwisho nimpongeze Profesa Ayade kwa kuwaza hili, kwa sababu tusipoangalia tunaweza tukajikuta tuna dunia ambayo imeshaharibika kabisa. Mnakimbilia maendeleo ya viwanda wakati mnaharibu dunia yenu wenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo sisi tunaliunga mkono. Sasa nitachukua fursa hii kumkabidhi bendera na kumtakia kila la heri.